Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia zimesalia mechi mbili kabla ya ligi kuu ya NBC kumalizika, na msimamo ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia kukamata nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea Morogoro, ambapo Mtibwa wamecheza mechi 28 wakiwa na alama 21. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi 28 wakiwa na alama 25. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza michezo 28 wakiwa na alama 27. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza michezo 28 wakiwa na alama 29. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 28 wakiwa na alama 30. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Singida Fountain Gate, ambapo Singida wamecheza michezo 28 wakiwa na alama 30. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni JKT Tanzania kutokea Dar es Salaam, ambapo JKT wamecheza mechi 28 wakiwa na alama 31. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi 28 wakiwa na alama 31. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi, ambapo Namungo wamecheza michezo 28 wakiwa na alama 32. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Ihefu Football Club kutokea Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi 28 wakiwa na alama 33. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Tanzania Prisons ama Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi 28 wakiwa na alama 33. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 5 ni KMC Kino Boys hawa kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza michezo 28 wakiwa na alama 36. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Coastal Union kutokea Tanga, ambapo Coastal wamecheza michezo 28 wakiwa na alama 41. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba wamecheza mechi 28 wakishinda mechi 19 wakitoa sare mechi 6 na kupoteza michezo mitatu. Simba amefunga mabao 56 naye kuruhusu mabao 25, yani goal difference ya Simba ni mabao 31 wakiwa na pointi zao 63. Nafasi ya pili ni Azam Football Club wakiwa wamecheza mechi 28 wameshinda mechi 19 wakitoa sare michezo 6 na kupoteza michezo mitatu. Azam wamefunga mabao 56 na wao kuruhusu mabao 20 wakiwa na alama 63 katika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni bingwa wa kombe hili msimu huu ambaye ni Yanga Sports Club, ambapo Yanga amecheza michezo 28, katika mechi 28 ameshinda mechi 24 akitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 64 naye kuruhusu mabao 13, yani goal difference ni mabao 51 wakiwa na alama zao 74 kunako kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC. Vita kubwa ipo katika zile timu ambazo zinashuka daraja sambamba na nafasi ya pili ambapo Simba na Azam wanachuana kweli kweli. Ukiangalia mpaka sasa timu zote zimecheza michezo sawa, na ukiangalia Simba idadi ya michezo na Azam walioshinda yote sawa na alama ni sawa, lakini Simba anazidiwa katika pale magoli ya kuruhusu kufungwa. Simba yeye ameruhusu mabao mengi zaidi kuliko Azam. Ukiangalia Simba amefunga mabao 25, Azam akifungwa mabao 20, ndio ambayo inamfanya Simba kukaa katika nafasi ya tatu. Tuambie katika comment section msimamo jinsi ambavyo unaakisi. Je, kati ya Simba na Azam ni klabu gani ambayo unaiona itamaliza katika nafasi ya pili? Comment katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.